Fyatue mpaka kamwisho. Siku moja nikiwa zahanati, yule mganga kaniambia, na wewe bado unazaa? Ndio, yeye bado nazaa. Kwa nini nisizae? Umri huo bado nazaa? Ambia ndio. Utawasomesha? Ambia swala sio kuwasomesha, hata wewe mwenyewe uko unasomesha watoto ambao hukuzaa. Mama yako na baba yako walikusomesha, lakini hawajafaulu chochote. Eti nimesemaje? Yaani mtoto wa kiume yuko anasomesha watoto asio wazaa, baba yake na mama yake, hata simu akimpigia anaiangalia anaitupa. Mtoto wa kike anamiliki simu ya milioni 1, baba yake na mama yake hata simu ya 25,000 hana. Kona alikolea wote wanasoma, alipozaliwa hakuna anayesoma. Kila akipigiwa simu, yani au hivi wanafikiri mimi na hela hivi, wanafikiri mimi na hela, hela zinachoroposhwa zinapelekwa huko, ila sio nini, ni watu wa kule Moroko. Watu wa Moroko ndio wanatumia hizo. Watu wa Moroko hawapendi wazazi wao, hawapendi watu wa nyumbani kwao, ila ninyi mmeokoka, mnakwenda mbinguni. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mlango wa kuzimu, watu wasiongezeke, watu wapunguzwe. Magonjwa yako, magonjwa yanayotengenezwa ni mlango wa kuzimu, watu wafe wapungue. Vita ni mlango wa kuzimu, watu wapungue, wauliwe, waishe, wapungue. Nchi na nchi kuinuka ni huo ni mlango wa kuzimu, watu wanakufa na wengine wasiokuwa na nini na hatia. Na serikali ni mlango wa kuzimu, inaweza ikatoa amri tangu leo nchi nzima mtakuwa mnaabudu siku moja, hakuna uhuru wa kuabudu hivi hivi tu. Na huo ndio mpango unaokwenda kuletwa. Haiwezekani watu mpumzike Ijumaa. Ijumaa kuna kundi linapumzika, ni sawa eti? Ijumaa mosi kuna kundi linalopumzika, Ijumaa pili kuna kundi linalo. Sasa Jumapili